E bwana, hili ndo jambo zito ambalo of course limeweza kuhappen right now na lina trend kwa asilimia kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu linawahusisha masuperstar wakubwa sana kutoka hapa nchini Tanzania 255 au sio bana, ambalo hili limeendelea ku make headline kwa kiasi kikubwa sana, na jambo hili bwana limeweza kuhappen, na hii ni baada tu ya Diamond Platnumz bwana kuweza kuonekana kwamba yupo kwenye tour yake ambayo anaendelea kufanya akiwa anafanya mizunguko mbalimbali kuhakikisha kwamba muziki wake unazidi kutrend zaidi na zaidi nje ya mipaka ya Tanzania. Tulimuona akiwepo Paris, France katika maeneo tofauti tofauti kama eneo la fashion show ambalo aliweza kuonekana pale, lakini pia akaonekana akifanya Komasava party. Lakini pia achana na hapo tu, hii siku ya jana ameweza kuonekana akiwepo yuko Portugal pale kwenye Afro Nation. So hiyo ikiwa ni eneo la kuonesha kwamba anazidi kuspread mziki wake uzidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na amekuwa grateful sana kuweza kuperform katika Afro Nation kwa sababu ni kongamano ambalo naweza nikasema au ni festival kubwa ambayo inakuwa inajumuisha nchi tofauti tofauti kutoka Afrika. So watu wengi wanakuwepo pale na mziki unazidi kwenda viral kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment na kushare kwa sababu New Trending for better info. So jambo zito ambalo limeweza kuhappen baina ya hizi issue ambazo zinatokea hapa katikati bwana ni jambo ambalo ameweza kulifanya mpenzi wake wa Diamond Platnumz ambaye huyu bwana si mwingine ni Zuchu kutoka hapa Tanzania, na hii ni baada tu ya kuweza kutumia mtandao wake wa Snapchat kuweza kufunguka mambo mengi, kwa sababu moja kati ya mtandao ambao amekuwa akireveals maisha yake kwa ukubwa zaidi basi ni Snapchat, ambako huko amekuwa akiweka vitu vingi sana kuhusiana na yeye na kila move za day naweza nikasema au za kila siku amekuwa akiziweka kuanzia anapoamka mpaka anapoenda kulala. So huko kote ndiko ambako amekuwa akishare stories zake nyingi sana. So jambo ambalo limeweza kutokea bwana limeweza kushangaza watu wengi sana kwa sababu kuna maombi makubwa sana ambayo Zuchu amekuwa akiyaomba kwa Diamond Platnumz, na of course amekuwa akiyazungumza kwa kipindi cha muda mrefu zaidi, na pia sometimes amekuwa akishindwa kujizuia mpaka kufika kuya reveals pia kwa mashabiki wake pindi ambapo anakuwa ana perform on the stage. Na ombi la kwanza likiwa la kumhitaji Diamond Platnumz bwana aweze kumuoa na vitu kama hivyo, lakini bado imekuwa ni ngumu sana kwa Diamond Platnumz kufikia haya makubaliano. Lakini still na yeye pia kuhitaji kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz imekuwa ni process pia ngumu sana kwa Diamond Platnumz kuweza kumkubalia, naweza nikasema Zuchu kumpatia mtoto. Na right now Diamond Platnumz still amekuwa na ratiba ambazo zimekuwa zinabana sana, so ubizi umekuwa ni mwingi sana. So hii kitu imekuwa ikimuumiza sana Zuchu, especially kwamba umri wake unazidi kwenda kwa kiasi kikubwa sana na vitu vingi vinazidi kuerupt na kuweza kuona kwamba kuna DMs nyingi pia za watoto wa kike ambao ni wazuri kumzidi yeye, wanakuwa wanamsumbua Diamond Platnumz. So hii kitu inakuwa inamchanganya kwa asilimia kubwa sana. Alafu kwa upande wake Zuchu akicheki comments nyingi za watu zimekuwa zikimsema kwamba age yake inazidi kwenda kwa kiasi kikubwa sana, so anahitajika kuweza kupata mtoto ambaye huyu angalau basi anaweza kawa anamlea, lakini pia aje kuwa mlezi wa kwake hapo baadaye kama Mungu akizidi kumjalia miaka mingi ya kuendelea kuexist hapa duniani. So hii kitu imeweza kumfanya pia aweze kufikia maamuzi ya kuweza kujichagulia naye mwenyewe kwamba anahitaji kuweza kuolewa na mtu mwingine nje ya Diamond Platnumz. Na hii ni baada tu ya kuweza kuposti video na kuweza kuelezea ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akifeel right now kuweza kuonekana kwamba ni mtu ambaye ana beg sana, anaonekana ni king'ang'a sana kwa Diamond Platnumz. So ameona stage iliyopo sasa hivi ni kujitafutia mazingira ya mwenyewe ya kuhitaji kwamba anahitaji kuolewa na mtu mwingine ambaye anaonekana ana interest na yeye pia, kwa sababu pia na yeye amekuwa akitongozwa na watu wengi sana, especially vibopa ambao wana pesa, lakini pia na watu wengine ambao ni wa kawaida. So yeye ndo ana decide kwamba mtu gani aweze kumuoa kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, ni muda wako sahihi wa kuweza kusubscribe, kucomment na kushare, kwa sababu New Trending for better info. So hii kitu bwana, of course imezidi kuendelea ku blow up kwa kiasi kikubwa sana na kuendelea kuwa ni chachu ambayo inachangia sana Zuchu kuendelea kufanya maamuzi ambayo huenda yakaja kumgharimu hapo baadaye, kwa sababu vision ya Diamond Platnumz for this time around ni kuhakikisha kwamba anazidi kuupeleka mziki viral zaidi. So amewekeza energy, nguvu zake, maarifa, pesa zake, muda wake huko kuhakikisha kwamba right now bwana hawa lose time tena, kwa sababu tumekuwa tukipigana kwa asilimia kubwa sana Kulicapture soko la nje, lakini imekuwa ni ngumu zaidi kwa sababu hatuna direction au ya njia fulani ya kuweza kututoa. Lakini right now kutokana na ngoma ya Komasava ambayo of course imekuwa ni chachu kubwa kuendelea kupush up na kutoa catalyst au energy kubwa sana kwa Diamond Platnumz kuhakikisha kwamba anaenda kuliconquer soko la nje kwa namna moja nyingine. Hii imeweza kupave the way kwa ukubwa kama huo. So hii bwana inaenda kufanya pia mziki wa Bongo Flava kuendelea kuonekana nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia duniani kote, lakini pia Bongo Rap, R&B ambazo zinafanywa hapa Tanzania kuonekana kwamba mziki unaenda viral, lakini pia naweza kusema Bongo Piano pia uendelee kuonekana unaenda viral, kwa sababu mziki pia huu wa Komasava japokuwa asili yake ni South Africa, lakini naweza nikauterm kwamba ni Bongo Piano ambayo of course imefanya vizuri sana sana sana. So issue bwana inazidi kumchanganya sana Zuchu kuweza kuona kwamba ubusy ambao yuko nao Diamond Platnumz na muda unavyozidi kwenda, years zinavyozidi kwenda, miaka inazidi kwenda, basi anaonekana dhahiri shahiri kwamba huenda akaja kuachwa hapo baadaye akiwa bado hajafanikiwa kupata mtoto hata mmoja, na ikawa ni ngumu sana kwake kuweza kupata mtoto kutokana na age ambayo yuko nayo for this time around. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya New Trending, basi ni wakati wako wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info. So of course bwana, hii kitu kwa Diamond Platnumz anaonekana kabisa bado hajaiafiki kuweza kuiwekea katika ratiba yake ya mindset yake, ila jambo ambalo lipo kwenye mindset ni kuhakikisha bwana anaupeleka mziki mbali zaidi. So maamuzi anayochukua ni kwamba anahitajika kuwa busy kwa kiasi kikubwa sana na kuhakikisha mziki unazidi kwenda viral sana na anazidi kufanya makubwa zaidi katika industry kuliko kuendelea kuengage katika mahusiano ya kimapenzi ambayo of course amekuwa akiengage kwa kipindi cha muda mrefu sana way back, lakini matunda yake bado hatukuona katika mziki kwamba yanazidi kuwa makubwa zaidi haswa kwenye soko la nje. So right now ameamua kupunguza baadhi ya vitu na kuweza kurisk ili kuhakikisha kwamba anazidi kuufanya mziki wake uzidi kwenda viral zaidi, lakini pia mapokezi ya mziki wake uzidi kupokelewa vizuri kwa ukubwa zaidi na watu tofauti tofauti. Na engo hii ndio ya maamuzi makubwa ambayo Diamond Platnumz ameona bora aweze kuyachukua, ambayo haya kwa calculation pia yanaonekana kabisa yanakuwa na faida hapo baadaye, kwa sababu anaenda kuleta impact ambayo inakuwa ya kitofauti zaidi katika industry na kuendelea kufanya mziki uendelee kupokelewa kwa ukubwa zaidi na watu wengi wazidi kuenjoy mziki huu ambao unakuwa unafanywa kwa namna moja nyingine kutoka hapa Tanzania, kwa sababu artist wamekuwa wakiinvest muda mwingi sana, lakini pia pesa, energy kubwa katika kufanya kitu kiweze kutoka katika ubora. So huenda pia hata matokeo yake pia yanaenda kuwa ni bora zaidi kama ambavyo investment inakuwa imefanyika inside the ring, naweza nikasema katika namna kama hiyo, kwa sababu tunaona Diamond Platnumz right now anazidi kuipeperusha bendera tu, lakini pia kuendelea kuwapa vijembe wasanii kutoka nchi za magharibi, japokuwa kuna competition kubwa sana ambayo inazidi kufanyika baina yao na sisi, na gap kubwa pia ipo kiukweli zaidi. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, basi usahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.